John Pombe Magufuli jinsi alivyoonyesha nia na ari ya kuinua elimu, kwanza kwa kutoa elimu bure, vile vile akiungwa mkono na wakuu wa mikoa akiwepo mkuu wa mkoa wetu ndugu Anthony Mtaka. Tumeona matokeo chanya kutokana na jitihada hizo. Kwanza, kwa elimu bure tumeona jinsi udahili wa watoto shuleni unavyokuwa wengi kwa shule za msingi na sekondari. Sasa hao watoto waambiwa wasilipe ada na michango mingine ya shule, lakini kuna kitu bado kipo kwa wazazi. Katika makundi hayo kuna makundi ya watu ambao ni wahitaji. Kwa hiyo tukajifikiria sisi kwa kuunga mkono jitihada hizi za Rais pamoja na mkuu wa mkoa tufanye nini? Ndio tukapata wazo la kuja kusaidia watoto yatima na watoto wenye mahitaji maalum. Sasa kwa nini Ngulimi Jaga Festival? Kwanza niongee kuhusu dira yetu. Dira ya Ngulimi Jaga Festival ni kitu ambacho kitakuwa endelevu, sio leo tu ndio mwisho, hapana, huu ndio mwanzo. Kwanza dira yetu ni kuongeza jitihada ya kuinua elimu katika mkoa wa Simiyu kupitia uhamasishaji wa jamii. Tunajua tunaweza tukihamasishana sisi jamii. Tumekuwa tukichangia sana sherehe na harusi, lakini hatuchangii sana elimu. Kwa hiyo tukiungana na tukahamasishana kuchangia elimu pia kunawezekana na tunaweza tukainua elimu yetu. Kwa hiyo basi, kwa kupitia jamii kwa ujumla, wadau mbalimbali, mashirika, wadau kama vile wasanii, wadau wa elimu, tunaweza tukafanya kitu. Wasanii tuimbe nyimbo ambazo zinaweza zikahamasisha ukuaji wa elimu. Tunaona jinsi mkuu wetu wa mkoa alivyoanzisha hii utaratibu wa makambi, yametoa matokeo mazuri sana kwa kidato cha 4 na darasa la 7. Kwa hiyo basi, kumbe tukiungana sisi wananchi, tukifanya kitu tunaweza kubadili mkoa wetu wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu umebarikiwa sana kuwa na rasilimali nyingi. Tuna mifugo ya kutosha, tuna ardhi ambayo ni ya kulima, ardhi kubwa, na watu wana juhudi ya kufanya kazi. Lakini kwa nini hatujasoma? Hatujasoma kwa sababu ya kutokuwa na mwamko wa elimu. Kama wote tungekwenda shule, ina maana pangekuwepo na wasomi wengi sana mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo basi sisi tumeamua tuje na tamasha hili ili tuweze kupata sapoti kutoka kwa watu wengine. Tupate sapoti ya kuweza kufanya mkoa wetu kila mtu apate elimu. Kila mtu akipata elimu, ina maana tutaepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanakuwa yanasababishwa na ujinga tu, yani ambao mtu anapata ugonjwa kwa uzembe. Tutaweza kuibadili jamii yetu kwa ujumla, tuondokane na imani potofu za kusema ukichukua kiungo cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi utatajirika, kwa sababu ukishapata elimu utajua namna ya kutafuta kwa jinsi nyingine. Hiyo ndio dira yetu. Sasa tuna malengo gani? Lengo la kwanza ni kuyasaidia makundi maalumu ya watoto wanaokosa mahitaji ya shule, ikiwa na maana kwamba kuna watoto ambao ni yatima, kuna watoto ambao wanaishi na vikongwe ambao hawajiwezi, hawana uwezo wa kufanya kazi. Rais wetu kajitahidi sana, kila mtoto anatakiwa afike shule, lakini atasomaje kama hana madaftari? Atasomaje kama hana kalamu? Atasomaje kama hana uniform? Hapo inatakiwa sisi kama jamii na sisi tuchukue jukumu la kusaidia makundi haya. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni kuwasaidia hao watoto. Tutaanza na kidogo kuwapa mahitaji muhimu ya shule. Vile vile lengo jingine tulilonalo katika Ngulimi Stationery kuna internet services. Shughuli za internet zinafanyika pale. Tumekuwa tukishuhudia wanafunzi wengi kutokana na kukosa elimu ya kompyuta. Anakuja mwanafunzi kamaliza kidato cha 4 hawezi kufanya chochote kwenye kompyuta. Hiyo inasababishwa na jinsi alivyopata elimu kule. Ina maana hakupata muda wa kujifunza kompyuta na hajui kompyuta ni nini. Kwa hiyo lengo la pili ni kutoa elimu ya TEHAMA kwa wanafunzi wa makundi maalumu wakiwepo na wasichana. Wanafunzi wa makundi maalum.
Kwa shule za msingi, yani watoto yatima na wasiojiweza na walemavu. Katika shule za sekondari tutashughulika sana na wasichana. Tutaanzia wasichana kwa vile ni kundi ambalo limekuwa likisahaulika katika jamii zetu. Mimi nikiwa kama mdau wa elimu nimeona sana hiyo. Kwa mvulana anaweza akatembea kutokana na utundu hapa na pale akaweza kujifunza kompyuta, lakini kwa msichana inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi Ngulimi Stationery tumeona tuanze na kutoa mafunzo ya TEHAMA kwa wanafunzi 10 kila mwezi. Hayo mafunzo yatatolewaje basi? Hayo mafunzo yatakuwa yanafanyika siku za weekend ili tusiingilie ratiba za shule, kwa sababu tunajua kuna wanafunzi ambao ratiba yao inakwenda mpaka saa 11. Kwa hiyo muda utakaokuwa unatumika ni siku za weekend, Jumamosi na Jumapili. Kwa mwezi tutatraini wanafunzi 10. Kwa vile pale kwenye ofisi yetu bado ni padogo, pana huduma ya internet na kompyuta ni chache, tuna focus kuanzisha training center ambayo itakuwa inatoa mafunzo ya kompyuta. Tukianzisha hiyo tutaongeza idadi, lakini kwa kuanzia tunaanzia wanafunzi 10 kwa mwezi ambao watakuwa wanapata mafunzo pale stationery. Wanafunzi hao tutawabainisha kupitia walimu kama tulivyopita kubaini, kama hii tulivyochukua sempo ya wanafunzi wachache. Kwa hiyo tutapita katika mashule kujua ni wepi tutakaoanza nao. Kwa swala jingine ambayo tumeongea katika kwamba nini festival hii inalenga, kutokomeza utoro. Sisi tuko nje ya mfumo wa elimu tukiwa kama kampuni binafsi, sio kwamba tutakwenda moja kwa moja kusema tutatokomeza utoro mashuleni, ila tutakacho support, tutakachounga mkono ni ile tutaunga mkono jitihada za watu wanaotokomeza utoro mashuleni. Tutafanya nini basi? Kwanza, kwa watu wanaofanya utafiti kuhusu utoro mashuleni, tuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha watoto wasifike shule. Zingine tunasikia kwa juu juu, lakini hatujasikia ile kiundani. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye ameamua kufanya utafiti wake kuhusu utoro wa wanafunzi mashuleni, anaweza akaja tukampa support. Tukishapata hayo mambo, ina maana tutashirikiana na wadau wengine ili tuweze kuona namna ya kusaidia kwa sehemu yetu ambayo tutaweza kama washikadau, na sehemu nyingine serikali itafanya. Hivyo tutakuwa tumeweza kuukomboa mkoa wetu kutokana na utoro. Saizi wanafunzi wengi wameandikishwa shuleni, lakini utoro na wenyewe unaongezeka sana. Sasa ule utoro unasababishwa na nini? Vitu vingine hatuvijui. Kwa hiyo tumeona kwamba tujue, yani kwa kufanya utafiti kindani, ili tuweze kuona tutatatua vipi changamoto ya utoro, ili kila mwanasimiyu aweze kupata elimu. Isitokee kwamba huyu alianza shule akakomea darasa la 3, huyu alianza shule akakomea kidato cha 2. Hapana, kila mtu atimize malengo yake. Kwa hiyo hasa hasa tukiwalenga watoto hawa ambao wana mahitaji maalumu, kwa sababu mtoto mwingine ana ndoto ya kutaka kusoma afikie kiwango fulani, lakini ndoto yake inazimwa pale ambapo anakosa msaada wa mahitaji ya shule.